Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako pendwa kabisa tuweze kufahamu ishara na maana za kuota ndoto ya kwamba kuna kifo ama kuna vifo katika vita. Itakuwa inaashiria nini, lakini pia itakuwa inamaanisha nini? Hii ni ishara ya kuwepo kwa vita ama kuwepo kwa ukinzani ambao mwisho wa siku unazidi kuathiri uimara wako. Hichi ni kitu ambacho inatakiwa uweze kuwa nacho makini, lakini pia inatakiwa uweze kuangalia ni aina gani ya vita. Je, vita hiyo ni vita ambayo inahusisha mapigano ya kimwili ama vita hiyo inahusisha mazingira yale ya kiroho? Ni wakati sahihi wa kuweza kuwa makini zaidi, lakini pia ni vizuri kuweza kumtanguliza Mungu mbele ili ahakikishe ya kwamba hiyo vita ambayo pengine imeweza kuibuliwa na adui anaweza kuidhoofisha. Na hii ni katika hali ya kutengeneza mazingira ya kwamba vita hiyo haitopata nafasi ya kuweza kuendelea na kuzidi kukua, kwa sababu hii itazidi kudhoofisha, lakini pia mwisho wa siku itaenda kubaya hata katika hali ya kuhitaji kuweza kukuangusha. Ni jambo ambalo inatakiwa uweze kuwa nalo makini zaidi, lakini pia ni kipindi ambacho inatakiwa uweze kumwomba Mungu vyema ili kuhakikisha kwamba vita hiyo haipati nafasi ya kuzidi kuweza kuwa kubwa ama kuendelea katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana ishara ya kuwepo kwa vitu ambavyo vinahusiana na mazingira yale ya msongo wa mawazo. Ni jambo ambalo lipo katika mfumo wa maisha yako. Inachotakiwa ni kuhakikisha ya kwamba unatengeneza mazingira yako vizuri, lakini pia unakuwa unabaini ya kwamba chanzo na sababu ya kuwepo kwa msongo huu wa mawazo ni nini. Alafu pia unachukua hatua ile ya kuweza kutatua hali hiyo, na hii ni kwa kuweza kushiriki katika mazingira ambayo pengine utafurahi zaidi ama utakuwa katika mazingira ya kuweza kuondokana na msongo huu wa mawazo kwa kuweza kupata burudani ambayo inaweza ikawa ni ya kukufurahisha ama kukujengea hamasa fulani mpya katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia ni kipindi ambacho inatakiwa uweze kuhakikisha kwamba unajichanganya katika mazingira ambayo yatakuwa hayakupi msongo wa mawazo, na hii ni katika hali ya kuweza kuilinda furaha, lakini pia kuweza kurejesha amani ndani ya nafsi yako. Ni kitu ambacho kitakuwa ni kikubwa zaidi, lakini pia ni jambo ambalo ni zuri. Lakini kama ni jambo ambalo unahisi ya kwamba pengine unajaribu kuweza kulipambania lakini halijafanikiwa kwa ukawaida, basi ni wakati wa kuweza kumshirikisha mtu ambaye anaweza akawa ni msaada wako wa karibu, ambaye unamwamini zaidi katika hali ya kuweza kutatua ama kuweza kupambana na hali ambayo pengine kinzana nayo. Ni jambo ambalo linaweza likawa ni zuri na kubwa zaidi, lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba ni kipindi ambacho unaweza ukafanya mambo ama unaweza ukaenda vizuri pasipo kuweza kusita. Ni jambo ambalo ni kubwa na jambo ambalo ni zuri mno. Kinachotakiwa, inatakiwa ya kwamba usiweze kukumbuka masuala ambayo yalikushapita kitambo, ama usiweze kushikilia mambo ambayo yalipita huko nyuma, kwa sababu haya yanaweza yakakusababishia wewe kuweza kusita ama kukwama kwa namna fulani. Kinachotakiwa ni kuendelea kumwomba Mungu zaidi, lakini pia kuhakikisha kwamba unatambua ni kitu gani ambacho unakifanya, na hii ni katika hali ya kuweza kuondosha hii hali ya kusita, lakini pia uweze kwenda vizuri zaidi kama jinsi ambavyo inatakiwa katika kitu ambacho unakifanya ama jambo fulani ambalo lipo kwenye mfumo wa maisha yako. Ni kitu ambacho ni kikubwa, lakini pia ni jambo ambalo ni kubwa zaidi pindi ambapo mambo yako yatakwenda vizuri katika hali ambayo inakuwa sio ya kusita. Kubwa zaidi inachotakiwa ni kuzidi kuweza kujituma, kuongeza bidii na kasi zaidi, pia kuwa mvumilivu. Mambo yako yanaweza yakawa vizuri ama yanaweza yakasimama katika hali ambayo inatakiwa. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba kuna baadhi ya vitu vitakwenda kukaa katika hali ya usawa. Ni kitu ambacho ni kizuri, kwa sababu hii itakutengenezea mazingira makubwa ya kuweza kufaulu katika yale mambo ambayo unahitaji yaweze kuwa vizuri, ama katika vile vitu ambavyo unahitaji viweze kwenda sambamba. Lakini pia huu ni wakati ambao inatakiwa uweze kujitengenezea mazingira ama kuimarisha mazingira yako yaweze kukaa katika hali ya uzuri, na hii ni kwa kufanya vitu ambavyo vinakuwa ni vya muhimu zaidi, hasa vile ambavyo vinakuwa ni vya kukuimarisha, kukutengeneza, lakini pia kukuhakikisha kwamba unapiga hatua fulani mpya. Na hii itaweza kujenga mazingira ya usawa ama kuleta matokeo ambayo yanakuwa ni ya usawa, yenye kuweza kujenga lakini pia kuimarisha misimamo ambayo ipo katika mfumo wa maisha yako, na hata wakati mwingine kuweza kupiga hatua kama jinsi ambavyo zinatakiwa katika mfumo wa maisha yako. Ni jambo ambalo linaweza likawa zuri zaidi, lakini pia na kubwa mno. Kubwa zaidi, inatakiwa uweze kumshirikisha Mungu katika yote, na yeye atakusaidia kuweza kushinda ama kufika kule ambako unahitaji. Lakini pia ni kipindi ambacho inatakiwa usiwe ni mtu ambaye utaweza kutikiswa ama ni mtu ambaye utaweza kuyumbishwa na jaribu fulani ambalo linaweza likawa limejitokeza kwenye mfumo wa maisha yako. Inachotakiwa ni kuweza kuwa mtu makini zaidi, ama tunasema kuweza kuweka umakini zaidi katika kile kitu ambacho ni cha muhimu zaidi. Ni kitu Ambacho kitakusaidia sana, lakini pia hii itakuwezesha kuweza kupiga hatua kwa ukubwa ambao unatakiwa. Lakini pia kama kutakuwa na changamoto ama labda kuna mambo ambayo hayako sawa, basi ni kipindi kizuri cha kuhakikisha kwamba unapambana na changamoto hizo, lakini pia hakikisha unaendelea kuwa makini zaidi. Ni kitu ambacho kitazidi kukuimarisha, lakini pia ni jambo ambalo litazidi kufanya uendelee kupiga hatua kubwa, lakini pia usogee kule ambako unahitaji katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba kama kuna jambo ambalo limeweza kujitokeza, basi halitokuwa na muda mrefu na litapita. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye utaweka imani, lakini pia utaamini katika kile kitu ambacho unakifanya. Lakini pia kwa wakati huo huo furaha inaweza ikajitokeza tena, ikarejea tena kwenye mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo ni wakati na muda sahihi wa kuweza kujiandaa katika yote, na hii itakuwezesha kuweza kuhakikisha kwamba unafika kule ambako unapahitaji. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba kuna baadhi ya vikwazo ambavyo vinaweza vikaja tena, lakini vikwazo hivi vinakuwa ni katika hali ambayo sio ya kuweza kuwa endelevu, vinakuwa vinakuja na kuondoka. Lakini inachotakiwa ni wewe kuweza kuwa na msimamo katika jambo fulani ambalo unalifanya, lakini pia kuamini na kuweka imani katika kitu fulani ambacho ni cha muhimu zaidi katika mfumo wa maisha yako. Hichi ni kitu ambacho kinaweza ikawa ni kikubwa, lakini pia ni jambo ambalo linaweza likawa ni la kipekee zaidi. Pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba kuna hatua fulani ambayo unaweza ukaenda kusogea, na hii ni kama hautokata tamaa ama hautokubali kuweza kuvunjika moyo. Ni kitu ambacho kitakusaidia sana na kitakuwezesha sana kuweza kufika kule ambako unahitaji, kama hautokuwa ni mtu wa kukata tamaa. Pia kama utakuwa ni mtu ambaye basi utaweka msimamo, basi utaweza kufika kule ambako unaweza kuhitaji ama kwa wakati ambao ni sahihi. Ni jambo ambalo ni zuri na kubwa mno.